Oktoba 2, siku nzuri sana, tumeamka tukiwa na mizuka mingi sana. Ni Ijumaa, lakini mbali na kuwa ni Ijumaa ni mwisho wa mwezi pia, so unaweza kufahamu nini ambacho kinaendelea kwa wale ambao ni wapambanaji na wafanyakazi pia ambao wanazitegemea ofisi zao kuweza kuendesha maisha yao, na pia wale wengine ambao wana hustle peke yao, wao wakiwa ni mabosi wa maisha yao, ni vizuri pia kwenye hilo. Tarehe 2 fulani hivi tumeamka na furaha kubwa sana kuwa na kumbukumbu ya kuzaliwa ya moja kati ya wasanii ambao wamebadilisha namna kubwa sana au fikra za watu wengi sana kwenye mziki ambao wanaofanya. Wamebadilisha pia game ya Bongo Flava, wameaminisha vitu vingi sana kwamba vinawezekana kama ukiamua na kuweka focus kubwa kwenye hicho ambacho unakifanya. Namzungumzia Diamond Platnumz, CEO wa WCB Wasafi na MD kutokea Wasafi Media na Wasafi Media ikiwa inamaanisha Wasafi TV pamoja na Wasafi FM. Leo ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwake, ni Oktoba 2, na kikubwa ambacho unapaswa kukifahamu kutoka kwa Diamond Platnumz kwenye siku yake hii muhimu ya kuzaliwa, anashare birthday na mtoto wake wa tatu Bwana Naseeb Junior. So mama yetu Tanasha Kenya pande zile pale sasa hizi atakuwa anasherehekea pia birthday akiwa na mtoto wake, na tuliona pia ujumbe ambao aliupost kwa mwanae kuashiria kwamba bado yuko kwenye malezi mazuri, anamlea akiwa kama single mother. Tanasha ameendelea kuikomalia sana hiyo kwa sababu yeye mwenyewe amewahi kusikika kusema kwamba Diamond Platnumz alikuwa hatoi matunzo na hatoi matunzo pia kwa namna hiyo. Oktoba 2 kama ambavyo nimekuambia ni kumbukumbu ya kuzaliwa ya msanii Diamond Platnumz, CEO na MD wa Wasafi Media, inamaanisha Wasafi TV pamoja na Wasafi FM pamoja na record label ya Wasafi yenye wasanii 6 mpaka hivi sasa. So kumbukumbu hii hapa imeleta picha tofauti tofauti kwa watu tofauti tofauti ambao ni wa karibu, wafanyakazi wake na watu wengine wote ambao wamekuwa wakifanya kazi kwa karibu sana na Diamond Platnumz. Oktoba 2 imekuwa kama ya Diamond Platnumz kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu watu kibao wamechukua time yao kuweza kumtakia heri kwenye siku yake hii muhimu Diamond Platnumz. Ambacho ukijui ni kwamba Diamond Platnumz anashare birthday na mtoto wake watatu anafahamika kama Naseeb Junior ambaye yeye pia alizaliwa Oktoba 2. So leo Diamond Platnumz na Naseeb Junior wanasherehekea siku yao. Naseeb Junior akiwa amefikisha mwaka mmoja tangu aje duniani. Diamond Platnumz ana miaka mingi tu hapa na anatuwakilisha vizuri kwenye game ya Bongo Flava duniani. Si unanielewa? Kutajwa na Billboard kama msanii ambaye watu wanapaswa kumwangalia sio kitu kidogo. Kufanya collab na Alicia Keys na kuwepo kwenye album pia sio kitu kidogo. Kuwa na views zaidi ya bilioni kwenye mtandao wa YouTube kama msanii kwenye ukanda huu hapa wa jangwa la Sahara sio kitu kidogo, pia ni kitu kikubwa sana. So ni mafanikio makubwa sana Diamond Platnumz anaonyesha, ameinua vijana tofauti tofauti, media imeajiri vijana, label imeajiri wasanii na watu wengine pia kwa ajili ya kusimamia kazi zao na vitu vingine vingi. Nina post kutoka kwa mtangazaji wa Wasafi Media kutokea pale Wasafi FM, anafahamika kama Lil Ommy, lakini pia amekuwa akifanya kwenye TV kipindi kinafahamika kama Big Sunday. So Lil Ommy ana ujumbe fulani hivi mrefu sana kwa Diamond Platnumz leo, na akiwa ameucategorize kwa namna ambavyo yeye anamfahamu Diamond Platnumz. Tunamfahamu Lil Ommy yuko kwenye entertainment kwa muda mrefu, so namna ambavyo amemuishi bosi wake imekuwa ni ya kitofauti kidogo, na nimeona sio mbaya nikakusogezea hiki ambacho amekipost Lil Ommy kwenye kumbukumbu au siku hii muhimu ya kuzaliwa ya Diamond Platnumz. Yeye amesema, here comes the Rolls Royce musician from Tanzania, Diamond Platnumz. They call him Simba, I'll call him Game Changer. Ya kwanza, malipo ya show. Miongoni mwa wasanii wa mwanzo kutaka kulipwa zaidi ni pamoja na Diamond Platnumz, na alianza kudai milioni 5 kwa show mpaka milioni 10. Na utetezi wake ulikuwa ni uwekezaji wa mavazi katika show zake na kuperform na dancers na promoters wakalipa vizuri. Ikawa ni pamoja na usafiri wa ndege kwa wasanii na hoteli nzuri kwa show za ndani na nje. So Diamond Platnumz ameibadilisha game yetu kwa kuanza kuwa mtu wa kwanza kudai malipo fulani hivi mazuri kwa wasanii kwake pia kutoka kwa wale promoters ambao wamekuwa wakiandaa show. Kufanya show kwa show moja kwa milioni 10 ilikuwa ni swala fulani vigumu au zito kidogo kibongo bongo, lakini Diamond Platnumz ameweza kubadilisha hizo fikra na sasa hivi ameweza kufanya hivyo na anaendelea kutengeneza pia wasanii wake kuwa wa kiwango hiko. Huwezi kufanya show na Zuchu, alitaja bei Sallam SK, kwa watu wakaanza kuongea Zuchu mbona ni msanii mpya na nini, imekuwaje bei ni kubwa hivyo? Hiyo ni katika namna ya kumbrand msanii wake. So kwenye malipo ya show Diamond Platnumz amejitahidi sana kubadilisha fikra za watu wengi kutoka milioni 5 mpaka milioni 10, na amekuwa akilipwa hizo hela na anatengenezea pia mazingira hayo wasanii wake kutoka kwenye record label ya WCB Wasafi kuweza kupata malipo ya namna hiyo. Lakini kwa Lil Ommy hapa, kitu cha pili ambacho aliweza kumzungumzia Diamond ni viingilio kwenye show. Diamond alianzisha viingilio vya 50,000, 100,000, meza ya milioni 1, milioni 3 na wengine walilipa kuingia kuona show kwa wingi, kwa maana ya sold out concert na ukubwa wa kiingilio. Yaani kuna ukubwa wa kiingilio, lakini bado Diamond Platnumz ana uwezo wa kuuza tiketi mpaka za milioni 1 kwa show na watu wakajaa, ikawa sold out. Tumeshuhudia hiyo kwenye Wasafi Festival kwa mwaka 2019 ambapo tuliona Diamond akishare stage na Wizkid, Tiwa Savage na wengine wengi. So show ilikuwa sold out na ilikuwa na viingilio vikubwa sana. So kwenye hilo pia Diamond Platnumz amefanikiwa. Huu ni kwa mujibu wa Lil Ommy, moja kati ya watangazaji kutoka Wasafi FM. Lakini kuwa na lebo, kipindi cha nyuma kuna baadhi ya wasanii walikuwa wanaanzisha makundi kama mfano wa lebo, yani ile kufanya kazi kiishikaji, na mmoja anakuwa kiongozi wa kuwashika wasanii wengine kabla ya wadau, yani wale wafanyabiashara, kuwa sponsor wasanii. Diamond alianzisha lebo ya WCB, ikawa imesajiliwa rasmi, ikawa na ofisi Sinza na uongozi pamoja na kusain wasanii kimkataba. So tulikuwa tunashuhudia zamani makundi fulani hivi ambayo yanaanzishwa kishikaji, watu wanafanya kazi, wanapata mitonyo na baadaye tunakuja kuona hakuna mwendelezo mzuri wa yale makundi. Lakini Diamond Platnumz aliintroduce issue ya kuwa na label rasmi kusaini wasanii, na tunaona pia sasa hivi ana wasanii 6, japokuwa na wengine pia waliweza kujitoa wakaenda kuanzisha label zao. Mmoja ni Harmonize, Rich Mavoko pia na Billionaire Kid. So wewe mwenyewe unaweza kuona Diamond Platnumz ndio ambaye alianzisha hichi kitu. Collabo na investment. Diamond ni miongoni mwa wasanii vijana waliowekeza zaidi kwenye muziki na hata biashara mbalimbali, Wasafi FM, Wasafi TV, na ni msanii ambaye amethubutu kufanya kolabo kubwa za nje ambazo ikafika kipindi wasanii wa nje ndo wanaomba kolabo na wasanii wa ndani. Kulikuwa kuna hii hali ya wasanii wetu kuwa ni watu wa kunyenyekea sana kutaka kolabo za wasanii wa kimataifa, yani nje, kusafiri tu hapo plus 2 3 4 West Africa, lazima waombe sana wale. Lakini sasa hizi tunaona wao ndo ambao wanatutafuta sisi kwa ajili ya kufanya kolabo, na msanii anayetajwa kwenye hili hapa ni Diamond Platnumz pia. So ni kitu kizuri, ni kitu kikubwa kwake. Lakini kingine ni ajira. Diamond Platnumz amekuwa akichangia pato la taifa moja kwa moja kwa kutoa ajira kwa vijana wengi wenye vipaji kama dancers, photographer, designers, producers, video director, drivers, bouncer na kadhalika. Unaona familia ya WCB Wasafi ni kubwa kidogo. Kuna madancers kule ambao kila akisafiri Diamond Platnumz anakuwa naye kwenye show, lakini kuna mabouncer pia, imekuwa ni ajira fulani hivi kama rasmi sasa hivi kibongo bongo, watu wanapata ugali wao kupitia kuwa protect wasanii wetu na watu maarufu pia. Video director tunamshuhudia Kenny sasa hivi amekuwa ni mtu mwingine, si unanielewa? Lakini sio Kenny peke yake, Zoom X na watu kibao, watu kushika taa, watu kushika kamera, location manager na vitu vingine kama hivyo. Hizo ni ajira tofauti tofauti ambapo moja kwa moja Zoom Extra inachangia pato la taifa, lakini pia imeajiri vijana ambao ni nguvu kazi, leo na kesho watakuja kuwa watu fulani, kwa sababu wakati mtaani tuweze tukapata wezi na watu wengine wengi ambao hawana mwelekeo mzuri kwenye maisha. So ulikuwa ni mwisho wa Lil Ommy, na akamtakia heri bosi wake Diamond Platnumz kwenye kumbukumbu ya siku yake hii muhimu. Tumepiga stories nyingi sana. Una nini cha kujifunza kwenye hivi vitu vitano ambavyo Lil Ommy amevizungumza kwa Diamond Platnumz leo? Moja likiwa ni malipo ya show, lingine likiwa ni viingilio kwenye show, lakini kuwa na record label, collab na investment ambazo amefanya, lakini ajira ambayo ametoa Diamond Platnumz kwa vijana. Niachie maoni yako kwenye